Kuna uvumi kwamba mimba ile ilipandikizwa bana, lakini Jux ni mtoto wa Kiislamu. Sasa hii imekaje?
Mimi kulia yangu ya tiba nikisema nitoe fatwa kuhusiana na masala ya mimba ya Jux kuhusiana na kupandikizwa, siwezi kulitolea fatwa, lakini mfanano wa hayo yapo. Mfanano wa hayo tumesoma katika masala ya history za manabii. Tunamuona mama yetu Mariam amemzaa Isa pasi kuwa na baba, na kwa muda mchache sana baada ya hapo anaonekana mjamzito na akaja akajifungua. Kwa hiyo mfanano wa hayo sitoi fatwa kwa sababu sitaki kugombana na watu wa dini. Mi swala langu ni hili la tiba. Na hata mashehe na washauri masala ya dini wasiyachanganye na masala ya tiba. Mfano ukichukua dawa ya, yani ukichukua ngozi fulani ukichanganya na mti fulani, ukimpa mtu unaambiwa ushirikina. Sasa kila kitu ushirikina, ushirikina. Kumbe wenzetu wameenda mbali zaidi, watu wa sayansi wanafanya vitu vikubwa vyenye manufaa kwenye dini, vyenye manufaa kwenye dunia. Na hata hii dini yetu sisi Waislamu, jambo likiwa lina manufaa kwenye jamii ambalo halina madhara, halina shida yoyote, halina matusi, halina, basi linafaa, halina tatizo yoyote, basi na thawabu napata. Mfano tuna ndege, hajatengeneza nabii, hajatengeneza mtu wa dini, lakini watu wa dini wote wananufaika na hicho chombo.